Usiku wa manane, Baba Mike yuwatuma kwenye bahari uchi kwenda kuokota nyoyo za watu.
Hello my people. It's your boy here P. Wengi wananijua kama Mama's Boy. Welcome again to my YouTube channel. I'm here with Mama Mike. So bado tumepatana tena na bado nasukuma kuendelea na yeye until apate usaidizi. So Mama Mike, mambo za kushinda?
Poa. Niko poa.
So leo nimekuita hapa juu ya vile tumekuwa tukiongea nikikwambia stori za daktari anaitwa Mzee Jiko.
Mm. Oh.
So Mzee Jiko ako hapa, nimemleta juu ya issue yako na anataka kusaidie. So I hope uko tayari.
Mm.
Na hizo vitu zingine mingi tuliongea, hatutaongea hapa tena, but hata tuone, nataka uongee na Mzee Jiko mwenyewe akuelezee vile atakusaidia, umsikize. Maybe mali huko umenielezea anything pia nataka kujua utamuelezea, si ndio?
Sawa.
Mzee wangu,
Naam,
niko hapa na msichana wako na yuko tayari kukusikiza.
Mama Mike,
Mama Mike, hebu songea.
Yes.
Mama Mike,
Yes.
usitie shaka, usijali, niko na wewe mpaka mwisho. Mimi hapa Mzee Jiko, nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chako mwanzo mpaka mwisho. Kwa macho ya mwanadamu ukitazama, utaona vile vitu ambavyo wewe mwenyewe unavitazama tu, utaviona na uvifahamu. Iliyo kando yako ni gari, tuko kwenye uwanja, wamepalilia vitu hivyo, utaviona. Lakini vita unavyopigana navyo ni vya kiroho. Vita ni vya kiroho, Mama Mike, manake kuna mambo ambayo haujafahamu kwa kweli, haujui lolote. Wewe mwenyewe uko hapa, wewe wajua tu mume wako amepata mwanamke mwingine, lakini sivyo hivyo. Mume wako yuaitwa Ben, kweli si kweli?
Kweli.
Ben haumjui wewe, unajua Ben kama mume wako, ulimtoa kwa street. After kumtoa kwa street, ukamtunza, ukamweka kwa nyumba, ukamnunulia kazi. Hiyo tu ndio unayajua. Mama Mike,
Yes.
vita hivi usipojitahidi hautaviweza. Nataka nikufungue macho wewe mwenyewe uweze kujitazamia, macho ya kiroho, sio macho ya kimwili.
Mm.
Shika huu mkwaju, shika vizuri, achilia. Mama Mike, babako aliaga dunia, kweli si kweli?
Ukweli.
Yule mama mlezi si mamako wa kukuzaa, kweli si kweli?
Ukweli.
Na babako alipoaga dunia alikuachia wewe mali, na mila na desturi za Kiafrika, mtoto wa kike hapaswi kuachiwa mali.
Kweli mzee.
Vita unavyovipigana, unavyovipigania wewe, unapigwa vita pande zote. Mama yako ni mchawi. Najua unajiuliza mbona unayapitia haya yote. Mama yako ndiye ako nyuma ya haya yote. Mama yako ni mchawi. Mama Mike, nataka utafakari haya yote ambayo naweza kukwambia. Manake babako vile aliweza kufariki, ulitoka kwenu na hujawahi rudi. Ukweli si kweli?
Ukweli.
Ulikuwa na kazi ambayo babako aliweza kutafutia, kazi safi sana before iage dunia. Hiyo kazi iliisha, baba Mike ukambaia kazi, alikuwa analipwa shilingi 50,000.
Wacha nifungue macho leo uyafahamu haya yote. Baba Mike aliweza kuletwa na mamako, si mume uliyempata kwa street mkapendana, aliletwa na mamako, Mama Mike. Baba Mike ni mchezo ambao unachezwa, wewe unatumika kama mpira na mamako haendi kupumzika kama hajapata hiyo mali yako yote. Mzee Jiko ako hapa kukusaidia. Mama Mike, wacha kuhuzunika, umeteseka sana, na leo hii ndio mwisho.
Nasikia.
Daktari nisaidie.
Nitakusaidia, usikuwe na shaka. Yesu Kristo aliiaga kwenye msalaba akamwaga damu, ndio sisi wote tuweze kuponya. Chochote kilicho chini ya jua, Mama Mike, hakimuwezi. Nimetumwa hapa ili kusaidia wewe.
Kweli mzee.
Baba Mike ana mke, ukweli si kweli? Mpango wa kando.
Ukweli.
Yule mpango wa kando, he's the part of the plan. Maanake Baba Mike anatumika tu kama mzigo. Fahamu hilo, anatumika kama mzigo, fahamu hilo. Yeye mwenyewe sasa hivi ajielewi. Mlipopatana alikuongelesha vipi? Alikuwa anaongea matope, anasema mjui huyo mtoto. Sasa hivi nataka ujue kulikuwa na njama imepangwa, mtoto wako baada ya siku 7 anaangamizwa.
Mtoto wangu.
Ndiyo Mike, kule kwenye ile maitikadi kalikali zao wameagizwa, ndiposa nguvu ziweze kufanya kazi, lazima wamtoe mtoto kafara.
Na sasa daktari, si atakufa ama?
Niko hapa, hiyo ndio imenileta hapa. Nafanya tu wewe mwenyewe upaswe kufahamu, manake njama iliyo nyuma yako yenye ambayo huwezi kuifahamu, nakwambia huwezi iona na macho ya mwili, macho ya kiroho ndio itaona hapa. Mtoto wako atapikwa baada ya siku 7. Baba Mike mwenyewe ajifahamu. Sasa hivi ni mlevi chakale. Yeye ashakorogwa akili. Yule hata ukisema umlaumu utamlaumu mpaka mwisho, manake hakutapatikana suluhisho. Yule mkewe Baba Mike, yule wa pili, ni mganga mkuu. Ni mganga mkuu.
Mwanamke yule.
Yule ni mganga mkubwa kutoka Tanzania. Usiku wa manane, Baba Mike yuwatuma kwenye bahari uchi kwenda kuokota nyoyo za watu ambao yule mkewe Baba Mike wa pili na mamako anaendea nyoyo pale kwenye ufuo wa bahari, wanakuja wanazikoroga, wanazipelekea mkubwa wao.
Sasa niulize daktari, aniendanga aje?
Unapokorogwa, unapojiingiza kwenye hiyo dini, huwezi jifahamu. Wewe mwenyewe unatumika tu kama incubator ya kubeba. Wewe ni kama gunia, unabeba tu mahindi, hutaki kujua inafika wapi. Maanake ashakorogwa akili, hajifahamu. Wanasafiri kupitia mti. Kuna zile miti ambazo wanaweza kuzitumia, wakisafiri nazo wanafika coast, kwenye ufuo wa bahari, wanasanya nyoyo zote za watoto wadogo. Hawatakuweza Mama Mike, tasimama nawe mpaka mwisho.
Kweli. Amen.
Sasa hivi mkewe Baba Mike ule wa pili wako uchi na mamako.
Sai.
Sasa hivi na wanajaribu kupambana na mimi, lakini mimi ni nani? Mzee Jiko hawataniweza, maanake nimetumwa hapa na Yesu Kristo.
Wengi watakuja, Biblia inasema wengi watakuja, watawaambia mengi, bali watakuwa tu mbwa mwitu. Ishikilie imani yako, ishikilie imani yako Mama Mike, maanake vita ambavyo mama yako anapigana juu yako, hataki ufue dafu. Sasa hivi we mwenyewe uko kwa rafiki yako, mtoto ni mgonjwa, hujui utafanya nini. Ni yeye mwenyewe wanachangia hayo yote. Funga na kuomba. Niko hapa sababu yako Mama Mike.
Kweli daktari.
Usitie shaka. Ulikuwa umepewa shamba ekari 3, wameuza ekari 2, wamebakisha ekari 1. Au wanataka ufilisike. Ile barua inasema Mama Mike ndiye atarithi urithi wote wa babake. Nitavirudisha vile vyote ambavyo wameweza kukufanyia.
Amen.
Chini ya jua hakuna kile kitakachomzuia Yesu Kristo kukonga. Waende Tanzania, waende Uganda, waende wapi, hawatafua dafu. Yule mama yako mganga, nimekwambia sasa hivi wako uchi, wanafanya mambo yako juu yako, wanajaribu kupambana na mimi lakini hawaniwezi. Sasa Mama Mike, maovu yako yote, maovu ambayo wameweza kukufanyia yote yanakwisha leo. Wale waganga wote hawana nguvu, watajaribu hawataweza. Mtoto wako hatauliwa.
Amen.
Maanake ilikuwa apikwe supu kwenye chungu,
Washindwa.
hiyo chungu imejaa damu, hawampiki na maji, ni damu tupu. Ile damu ni damu ambayo imekusanywa wanawake wanapoenda siku zao za mwezi.
What?
Hiyo damu iliyo katika ndani ya hicho kichungu ni damu ya wanawake ambao wanaenda siku za mwezi. Fahamu hiyo. Wamefanya maovu katika kile kijiji chenu, wamefunga kila kona, pembe zote za kile kijiji wameweza kufunga. Nafungua leo, nafungua leo,
Fungua daktari.
nafungua leo.
Fungua daktari.
Usitie shaka Mama Mike, mamako ni mwovu, mamako ni mganga. Nataka nikwambie kitu ambacho huwezi kukifahamu. Wajua yule mke ambaye baba Mike anaye kwa nyumba ni anti ya Mike.
What?
Ni auntie ya Mike.
Huwezi fahamu hiyo, ni anti yake. Mumekorogwa bali hamuwezi fahamu. Wako na ukoo, kuna uhusiano.
What?
Nguvu za giza hazitafaulu. Yule baba Mike, nakwambia jambo ambalo utastuka kwa sasa hivi. Wanapoenda kwenye ufuo wa bahari, wanalala, wanashiriki tendo la ndoa, mamako wa kambo na baba Mike, ndiposa nguvu ziweze kuzidi.
Ana wanalala na baba Mike.
Ndiyo, ni sheria za hiyo kanisa. Usitie shaka, nitakusaidia. Tutafunga njia zao zote, tutafunga mpango yao yote, utaweza kufanikiwa. Tutafunga milango yao yote, utaweza kufanikiwa.
Amen, amen.
Zidi kukuwa na imani Mama Mike, manake nikiwa hapa utapona.
Amen.
Sasa hivi namtazama Baba Mike yuko mahali ambapo pia yeye mwenyewe hafahamu kabisa.
Tuombe muondoe daktari, muondoe kule.
Hajifahamu, hajielewi.